Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Joez Media? Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni kwamba tupo na brother Jackson wa Kizazi Kipya. Tupo nyumbani kwake, tunakuja kumuona kufuatana na haya mashindano ambayo yapo. So tukaona kwamba sio kesi, ngoja tumtembelee, tuje tumuone, tujue kitu gani ambacho kinamuweka nje kidogo na mashindano, na pia kitu gani ambacho anaweza kaongea kuhusiana na wagombea ambao wamegombea. Brother, shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Jambo. Neno gani ambao unaweza ukazungumza kwa watazamaji pia na mashabiki zako ambao unawafahamu?
Kwanza niseme nafurahi kwa kupata ugeni wa asubuhi hii, lakini pia niwaambie mashabiki zangu kwamba kazi zetu zinaendelea. Ni haidi tu kwamba baada ya muda tuna project mpya ambayo tutakayoifanya. Pia msisahau kuwa tuna ile tamthilia ambayo tulifanya na wakurugenzi wa kampuni wanaofanya tamthilia ya Tufani pamoja na Uba. Hivyo very soon tu hiyo tamthilia pia kwa vile vipande vyangu ambavyo mimi nimefanya itaanza kuoneshwa. Kwa watazamaji wangu au wapenzi wangu wanaonitaka, tukae makini kwa kuweza kupokea baadhi ya kazi zetu. Yeah.
Okay, ni kwamba Joez Media inayo mashindano pia ya wasanii na mashindano hayo yamegawanyika kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha serious movie na kipengele cha pili ni kipengele cha comedy. Na ninahisi ya mashindano ushawahi kupata tetesi au ushawahi kusikia kwa mbali. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watazamaji mpaka ushindwe kushiriki kwenye hayo mashindano?
Kwanza nianze na hongera sana kwa media kuweza kuweka mashindano hayo. Hiyo ni jambo zuri sana. Mimi napenda sana wanavyoweka mashindano kwa sababu wanaleta hamasa kwa vijana. Isitoshe pia ni mmoja kati ya kuipiga teke sanaa yetu kwenda juu zaidi. Hivyo mimi kwangu mimi ni ngumu kuweza kushindana kwa sababu sioni nashindana na nani. Hizo niliamuaga kuwa nawaachia watoto. Watoto wawe nagombania hizo basi. Haina haja tena ya mimi. Sisi tushakuwa kongwe. Sisi ni watu wa kukaa kwenye ujaji. Unamjaji mtu kwamba udogo alikosea sehemu fulani. Sasa unaonaje tena babu kaenda kumweka na wajukuu eti tunashindana tunzo. Hii jamani, hii inawezekana kweli? Ndio hilo unaonaga mtu kishazeeka kidogo unakuwa unawaachia vijana nafasi. Kwa hiyo ni wakati wao, si tunzo tushazichukua sana. Kwa hiyo haina haja mpaka uzeeni tuendelee kuchukua hizo tunzo, hapana. Ni kama hata ukiangalia Marekani wasanii wale vikongwe kongwe wale sasa hivi hawaingii tena kwenye masuala ya matunzo. Wanawaachia watoto hawa wachipukizi. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi sioni sababu ya kuingia kwa sababu sioni mtu wa kushindana naye, sioni kiukweli.
Kwa hiyo kusema kwamba wote ambao wanaofanya kazi ya sanaa hapa kambini ni kwamba ni watoto sana kwenye hizo kazi.
Sana, ni watoto sana.
Lakini kuna baadhi ya watoto ambao wanakuja vizuri na wanafanya vizuri na nyie wakongwe pia mnawaona.
Na ndio maana tumewaachia nafasi. Maana sanaa ni kuovertake. Ndio hilo nasikia mtoto anaweza akaja, kwa hiyo muachie nafasi na yeye pia atambe.
Hautaki mtoto aseme kwamba umemnyongea.
Hapana, mpeni nafasi na yeye aende, ajisikie kwamba ni muda wangu sasa, mwachie.
Sawa, katika hao watoto ambao umesema kwamba wanashindana, ni yupi ambao unaona kwamba anafanya kidogo angalau ambayo inakugusa kidogo?
Mimi kwa wanafunzi wangu ambao mimi nimewafundisha namuona Elocho kwa sababu Elocho nilianza kumfunza sanaa bado mdogo sana. Bado yupo kama sijui darasa la 5 la kitoto, sijui kama la 4, kati ya la 4 au la 5. Kwa hiyo nilianza naye toka mdogo sana, bado anavaa kipenzi kile. Anaenda shule. Kwa hiyo mpaka amekua. Mimi naona ni mmoja kati ya wanangu kwenye sanaa ambao wanafanya vizuri sana, ambao hakuniangusha
Yaani wanafanya vile ambavyo unavyopenda wewe.
sana. Kwa hiyo huwa nampa baraka siku zote tu kuwa aendelee kupambana na aendelee kuchukua tunzo, maana ni wakati wake sasa. Ni muda wake. Kwa hiyo Mungu ambless na pia aendelee kupambana zaidi.
Kwa hiyo tuseme kwamba amezifuata zile nyayo za wewe nani mwalimu wake ambao umemfunza.
Anazifuata kweli.
Maana mimi nilimfunza bado mdogo, lakini najua sio mimi tu peke yangu, alikuja kuongeza ujuzi na yeye pia. Maana mwalimu unaweza ukamfundisha mtu, lakini umfundishe kwanza mtoto ambaye akili zake zipo na juhudi ya lile swala unalomfundisha. Kwa hiyo naamini yeye alikuwa na juhudi kubwa, alivyotoka kwangu aliendelea kuishika elimu pia kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi sana najivunia sana mtoto kama huyo.
Basi unajua kwamba vipengele ni viwili, kipengele cha comedy unaona nani kidogo ambaye anaweza akafanya kidogo na anakukosha sana?
Na kipengele cha comedy siwezi kujua hapo, sifahamu nani ambaye anaweza kufanya vizuri.
Wapo wanaopambana, wakina Mama Zuu, wakina Gatuso, wakina nani Ishara, wapo wanapambana.
Lakini sema sioni kazi zao.
Na huna muda wa kuona hizo kazi.
Sio kwamba sina muda, sema tu sizioni. Maana kazi bwana zinazoonekana lazima utazijua hata kwenye nani, kwenye mtaani kule utaelewa tu kwamba hawa watu wanafanya kazi, si za ma TikTok hapana. Sisi tulianza kazi hatukufanya TikTok. Tulianza kazi ilianza kwenda bila TikTok, bila YouTube, bila nini. Kwa hizo ndo kazi sasa. Sasa sio hiyo tuna force kwenye mitandao wakujue. Haiwezekani. Hizo kazi bwana, mimi sizioni.
Uhakika kabisa.
Ila kazi za udogo nayemzungumzia ninaziona. Maana kuna kimovie chake fulani hapa kilitikisa sana. Mmoja kati ya movie iliitwa Njela Chibele. Ilifika kila sehemu. Na kuna nyingine pia ambayo imekuja kwa Profesa Makuga. Imepita kila sehemu. Kwa hiyo hizo ndo kazi tunazotaka sisi. Kwa hiyo mimi nikiwa jaji naweza nikaangusha wengi sana.
Kweli eh?
Wengi, wengi sana.
Basi tuseme kwamba neno moja ambalo unaweza ukawaambia watazamaji wa Joez Media pamoja na mashabiki zako. Lile neno ambalo unaweza ukawaambia kuhusiana na haya mashindano.
Kwanza ni kama nilivyosema mwanzoni, nitoe hongera kwa Joez Media ambayo imejitahidi sana kufanya hamasa kwa vijana. Kiukweli Mungu awabless sana. Vitu kama hivi bwana ndo tunavyotaka sisi. Tunataka sana kuwapa hamasa vijana, kuwapa zile amsha amsha zile, ili watu waweze kufanyaje? Waweze kuamka, yani kusisimua vile vipaji ambavyo vilivyolala viweze kuamka, ili kidogo Mungu akiwa bless huko mbeleni wafikie zile tour wanazotaka wao. Na hata hivyo pia niwaambie mashabiki zangu, tuendelee kuenjoy tu. Tuendelee kwanza kuenjoy kama kawaida, lakini pia tukumbuke kuwa tuna kitu. Nina kitu au tuna kitu ambacho tutafanya soon. Sisi pamoja na macomedian tuna kitu.
Lakini umesema kwamba hawajui, afu tuseme kwamba unataka ufanye nao ili kuwafunza waelewa kwamba wanafanya kitu gani.
Ni kweli mimi ni zile zile tu miundombinu za kuweza kuhamasisha na kuhamasisha vipaji. Si hawa unaowataja wewe, hapana, bali wapo wengine na wengine. Ukizunguka mtaani utakuta vipaji vipo hivi ambavyo ukiangalia tunasema hii mbona nyota hii, lakini inashindwa kushikwa mkono, nani awashike?
Basi
Kitu kama hicho.
Sawa, vizuri sana. Bwana, ulikuwa nami Suma Kimwanya na nafikiri umesikia alichokiongea kiongozi mkubwa JACKSON wa Kizazi Kipya. Naweza nikasema kwamba kwenye comment usisahau weka comment afu uweke wa Kizazi Kipya, nafikiri utakuwa umekosha zaidi.